Tumemsikia jana Mheshimiwa Rais, makundi yote juu ya nafasi ya mwanamke katika nchi yetu. Na mimi napenda kuwapongeza sana. Kwanza wanawake wenyewe ninawapongeza sana kuithamini ile siku yenu ya wanawake duniani na kuitendea haki. Lakini cha pili, tunaipongeza sana serikali pia kwa kuwapa fursa na nafasi wanawake katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo mmeendelea kuifanya kila mara na kuhakikisha kwamba nafasi yenu haipotei, kwa sababu unaweza ukapewa nafasi lakini nafasi usiitumie, au unaweza ukapewa nafasi ukaipoteza. Ninyi ni wataalamu, kwa sababu hapa nimesikia Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kumbe hawapo. Lakini cha tatu, kwa nini nasema ni rahisi kuipoteza? Kuna mfano mmoja kwenye Biblia, sikumbuki sana, lakini nafikiri ni kitabu cha Esther sura ya kwanza. Kuna mtu mmoja anaitwa Vashti. Vashti alikuwa ni mke wa mfalme, ana nafasi kubwa, Mfalme Asuero. Siku moja wametengeneza karamu, wameita wanawake wote ndani pale, pamoja na wakuu wa majimbo kwenye maeneo yao. Wamekuja kwa wingi, wanawake wamekwenda kwa wingi, kwa sababu Mfalme Asuero alikuwa anatambua pia nafasi ya mwanamke wakati huo. Sasa kilichotokea nini? Vashti akapoteza nafasi, akaitwa mbele sasa kwamba niitieni, mfalme anasema hebu niitieni mke wangu aje, kwa sababu kuna jambo pale, kuna neno la kusema katika eneo hilo. Akasema mimi sitaweza kwenda kwa sababu mimi nimeandaa chakula changu na wanawake wenzangu. Matokeo yake ile nafasi, wakasema kama huyu mke wa mfalme amediriki kusema hivi, atawaambukiza na wanawake wengine moyo wa namna hii au asili yake alionayo. Kwa hiyo huyu atakiwa apigwe chini mapema sana. Wapambe nuksi wakaanza kuhakikisha kwamba huyu lazima anashuka kwenye kile kiti haraka sana iwezekanavyo. Sema wapambe. Wanaweza akakushusha pia. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, mara kweli akaachwa Vashti, nafasi ile ikachukuliwa na mtu mwingine anaitwa Esther. Pigieni makofi. Nini maana yake ni nini? Kuna kujisahau. Shida ni kujisahau, kuona kwamba hamna ishu tena, ni kujisahau. David aliongea vizuri sana wakati ule. Kwa nimeanza kusema neno hilo kidogo kwa sababu mimi najua umuhimu wenu ni mkubwa sana. Wanawake mnao umuhimu mkubwa sana kwenye familia, kwenye jamii. Kwa hiyo ninyi ndio mnaweza kweli kutuliza hali ya ndoa kwenye maeneo yetu, migogoro ya ndoa kwenye maeneo yetu, na uwezo huo mnao, na karama hiyo mnayo, na nguvu hizo mnazo. Jipigieni makofi wanawake. Haya basi, tujipigie makofi wanaume, kwa sababu wanawake wapige makofi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mna umuhimu mkubwa sana, sio tu kwenye swala la familia, lakini kwa ajili ya kuchagisha amani kwenye maeneo yetu. Amani ikawepo, amani ikatulia. Na tuna viongozi wengi ambao walishiriki kupambana, wakati mwingine kukomboa nchi yetu. Tumewasikia kina Bibi Titi, Wengi walikuwepo na wengine walikuwa mawaziri mpaka wa kwanza, walipata nafasi ya namna hiyo kupigania. Na usiombe vita yako ukapigana na mwanamke kama wewe ni mwanaume, inawezekana usiishinde hiyo vita, kwa sababu mwanamke anayo nguvu, anayo karama ya tofauti kupigana vita yake. Mikopo ya 10% kwa kina mama, na mwezi mmoja tu umepita, mwezi wa pili tumetoa zaidi ya bilioni 1 hapa Njombe DC, na tena bilioni 1 milioni 100 Njombe DC. Tunatoa fedha kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi katika makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Changamkieni fursa, acheni kulala. Changamkieni fursa, hakuna kulala. Wanasema mtegemea cha nduguye hufa maskini. Ukitegemea sana mume wako, ndio igizo tulioliona hapa. Lakini na wewe ukipambana kwa ajili ya kumiliki uchumi kwenye nchi yetu inawezekana, na unakuwa uko huru kabisa kufanya mambo yako. Kwa hiyo niwaombe sana, mazingira yapo ya ufanyaji biashara, yapo ya ufanyaji kazi kwa mwanamke, yapo ya ufanyaji kazi kwenye maeneo yetu, lakini hata katika eneo la ajira. Kwa dunia ya sasa, kwa kweli kusikia kwamba ili upate kazi lazima utoe rushwa ya ngono. Mimi nikisikia Njombe mtu anaomba rushwa ya ngono, nalala naye mbele. Kwamba ili upate kazi pale lazima udhalilishwe, haitawezekana. Nipe taarifa mimi, tupe taarifa sisi, na kama kipo basi asivi waache kabisa, ikiwezekana walegee kabisa, tena washindwe kabisa. Ni jambo baya, ni dhambi mbaya ambayo hata huyo mtu anayoifanya itarudi mpaka kwa watoto wake, ni laana. Na watoto wake, kama wewe uliingiza mtu kwa kufanya naye ngono ili mtu apate kazi, na watoto wako watafanyiwa hivyo hivyo, kwa sababu umeamua kuingia kwenye mambo ambayo hayastahili. Laana ni mnyororo, waga ukatiki leo wala kesho. Wanawake oye! Wanawake oye! Lazima tusimame. Tukishaona matendo mabaya kama hayo ya rushwa za ngono kwenye sehemu za kazi, tusiyafumbie macho. Tukishaona dalili za namna hizo, tusinyamaze. Tanzania hapa hayo mambo hayana nafasi. Tunazo sheria zetu ziko vizuri. Lakini cha pili, naendelea kuongea umuhimu wa wanawake. Ninyi mna umuhimu mkubwa. Nilipokuja Njombe, Mheshimiwa Rais alituambia Njombe tuna udumavu sana. Maana yake ni nini? Maana yake hatunyonyeshi. Dr. Sulula hapa ananielewa vizuri. Maana yake hatunyonyeshi. Hatunyonyeshi. Serikali sisi tumeweka mazingira mazuri, ikiwa pamoja huduma za uzazi za mama zinapatikana bure. Kazi yake yule mama anabakiza kunyonyesha. Na kama kweli sisi huku serikalini kuna mtu anamchaji mtu au mwanamama anapata shida wakati wa kujifungua, atakuwa na yeye hatutendei haki. Huku kwenye vituo vya afya vya serikali Mwanamama anajifungua bure, adaiwi. Lakini kama kuna kitu kinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu juzi juzi nimeona clip inatembea, tunatozwa. Nikaanza kuwauliza madaktari, mnafanya hicho kitu? Wakasema hapana. Mnafanya hicho kitu? Hapana. Sasa nikashindwa kujifanya mimi mjamzito. Lakini kama kipo tupeane taarifa. Tunataka mwanamama huyu aipate haki yake. Mojawapo ya haki ya mwanamama ilikuwa mojawapo hii, asisumbuke hata wakati wa kujifungua, kwa sababu ana kazi kubwa, jukumu kubwa la kuleta binadamu duniani hapa. Ni kazi kubwa, wakati mwingine linahatarisha maisha yake, lakini mama huyu yumo. Ni akina mama ni majasiri sana, yani ni jeshi la ajabu. Mungu abariki sana. Ndugu zangu, tunajua na tumeendelea kupambana na hiki kitu kinaitwa ukatili. Ukatili wa kijinsia kwa watoto, ukatili wa kijinsia kwa kina mama. Sasa sijui kama kuna ukatili wa kijinsia kwa wanaume nao. Sasa juzi juzi nilikaa na viongozi wa dini tukakubaliana ya kwamba ikiwezekana ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti na mambo mengine ambayo hayafai, tukakubaliana mpaka viongozi wa dini nao wachukulie umuhimu wake kwa ajili ya kupambana na swala kama hili. Na tumekubaliana kwa sababu itakiwa tukomeshe kabisa ubakaji, mauaji na mambo mengine ambayo yasiyofaa kwenye jamii yetu, ambayo yanampa hofu mwananchi, yanampa hofu mtoto wa kike, yanampa hofu mtoto mwanamke yoyote, na wakati mwingine yanaumiza sana mioyo yetu. Kwa tumekubali ya kwamba tutashirikiana pamoja na wadau wote kuhakikisha ya kwamba tunatokomeza hapa Njombe. Lakini mdau wa kwanza kwenye mambo kama haya ni wanawake wenyewe. Ni wanawake. Kama unataka kufanyiwa mambo mabaya ukanyamaza kimya, tutakuwa tujamaliza. Lakini kama mambo mabaya unayaona, viashiria vinakuja, tupe taarifa ili tusaidiane kwa pamoja namna ya kuondoa changamoto hiyo katika maisha yako.